Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani imuendee kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaowafuata kwa wema hadi siku hii ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye Kiswahili Halaqah. Hii ni halaka 123. Bado tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uwezo wa kuandaa na kuwaleteeni vipindi hivi vya mawaidha. Kwa hiyo siku ya leo, kabla ya kupoteza muda, ni kwamba tuna ndugu yetu, mzazi wetu, mzee wetu Sheikh Issa Gisesa. Ni Sheikh ambaye kwamba tayari huwa wengi wetu tunamsikia kwenye akijibu baadhi ya maswali yetu ambayo huwa tukiyauliza katika vipindi vyetu, na pia tayari ameshatolea mawaidha au darasa au nasaha kunako namna ya kujichunguza, Muislamu vipi anaweza kujichunguza kunako matendo yake na tabia nzima ya kama Muislamu. Ama siku hii ya leo, mzee wetu, mzazi wetu Sheikh Issa Gisesa atakuwa nasi hakuwa akizungumzia namna ya kuiandaa nyumba ya Kiislamu. Kwa hiyo sina budi la kumkaribisha Sheikh wangu, mwalimu wangu Sheikh Issa Gisesa, falyatafaddal mashkur. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ndugu zangu wasikilizaji wangu watukufu, mimi nimeanzia kwenye hii aya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameiweka kwenye khutbatul haja, ambayo khutbatul haja ina aya 4, na mara nyingi alikuwa akianzia a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akifikia kwenye aya sura Nisa aya kwanza anaisoma, halafu anaongeza ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kwa kweli khutbatul haja ina mambo mazuri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda Waislamu wayahifadhi na kuyakariri hiyo khutbatul haja, Muislamu aijue aweze kuitumia kukumbuka hizi aya. Na leo alhamdulillah tumekutana aya hii katika maudhui yetu ambayo ni nyumba nzuri inayopendeza mume na mke na watoto na majirani na Waislamu kwa jumla, nyumba yenye mafanikio, nyumba ambayo inatayarisha binadamu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ni daima. Sasa aya hii ambayo pia tunakumbuka kisa Adamu alayhi salatu wasalam ambaye ni baba yetu. Mwenyezi Mungu anatukumbusha kila mara, hakukuwa Adamu mweupe, Adamu wa watu weusi, wala Adamu wa watu weupe, wala Adamu warefu, wala Adamu wa warefu wafupi. Adamu alikuwa ni moja. Mambo haya ya mabadiliko yamekuja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kutupa mtihani, exam. Tukishinda exam hii tuingie katika pepo yake, twende tukae raha. Sasa leo hii tunazungumzia aya hii na aya ambazo zinafuatana hii aya na hadithi zinafuatana hii aya, kwa kutaka tujenge nyumba nzuri ya Kiislamu. Mke na mume wajifananishe na Adamu na Hawa, waanzishe nyumba yenye mafanikio, nyumba itakayowasaidia binadamu kuingia peponi. Na mzunguko wetu tazungukia leo kuzungumzia nyumba nzuri ya mafanikio katika Uislamu. Halafu Mwenyezi Mungu akijalia, katika vipindi vitakavyokuja inshallah tutazungumzia namna gani nyumba inaharibika na kitu gani kinachoiharibu nyumba ya Kiislamu. Vipi nyumba ya Waislamu inaharibika, inakuja kusababisha kundi la watu wanaingia motoni kwa sababu wamelelewa ndani ya nyumba ambayo ni nyumba iliwatayarisha kuwa watu wa motoni. Lakini leo tunazungumzia nyumba mfano, nyumba yenye mfano mwema kwa watu wote, kwamba hii ni nyumba ya Kiislamu. Sasa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaelekea binadamu wote, Muislamu, mkafiri, mweupe, mweusi, watu wote, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, fateni njia ya Mwenyezi Mungu, msifate njia ya shetani adui yetu, ambaye Mungu huyu kawaumba kutokana na mtu mmoja tu, ambaye huyu mtu mmoja alikuwa mwanaume. Mwenyezi Mungu akamuumbia mwanamke kutoka ndani ya mwili wake. Sasa haya mambo tu, maneno haya mawili, mwogopeni Mwenyezi Mungu aliyekumea kutoka na mtu mmoja, ni kwamba mtume alikuwa anapenda binadamu, hasa wale wanayemkubali Muhammad na kufuata maneno ya Muhammad, wawe ni watu wenye kujua kama ni ndugu, ndugu ambao hawana tofauti hata moja, mweupe, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, wote hawa ni damu moja, famili moja, kutokana na huyu binadamu moja ambaye Mungu kamtoa mke wake, ili kina wake zetu nao wasiwe wanasema mimi nimeolewa na huyu bwana, halafu kisha akanaangalia madirishani, akaja karibu nyumba yake, baadaye akakimbia kwamba nimetoka kwa yule bwana. Sio yule bwana, wewe umechana. Mungu alikuwa amefanya njia ya wewe na huyu bwana kuwa mwili moja, mmoja kuwa na nguo ya mwenzake, kwa kukamilishana, kusaidizana mkono kwa mkono mpaka peponi.
Sasa wewe bwana, mabwana wote, kina dada wote tunatokana kwa mtu mmoja, sisi ni ndugu. Wallahi jamaa zangu, mimi nidokeze tu neno moja ambalo linifurahisha mpaka siku nakufa. Wakati maanake jambo limetokea duniani, haijapatikana histori watu kuona kama ndio walivyoona Rwanda. Watu kwa siku 100 tu milioni ya watu na zaidi kumekisha kwenda. Wote hawa wamewania ndani ya makanisa. 99 watu wote wamefia makanisani kwa kuelewa kwamba ni nyumba ya Mungu, kumbe ni nyumba ya wauaji. Waislamu wa Rwanda walitoa mfano mzuri mpaka leo Rwanda ina Waislamu wanaingia, mapasta wanaingia na wafuasi wao kwa jumla. Samahani, haya ni mambo nilikuwa nataka kuelezea faida ya kuichukua hii aya na kuelewa aya hii. Enyi watu, mwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi mkiwa ndugu kutokana na baba moja na mama yenu katokana na huyu baba vile vile. Na nyinyi kina dada muwe mnaelewa kama waume zenu ni katika damu yenu. Mungu amefanya tu mabadiliko ili tuweze kupata raha kwenye ndoa zetu. Mume na mke wakutane wapate raha. Kwamba huyo ametoka kwa fulani, nimeoa mtu wa fulani, nimeamua mtu wa fulani. Haya ni Mwenyezi Mungu kafanya mipango yake tuweze kusikia raha katika kuoana. Lakini asili yetu ni moja. Tunapozungumzia nyumba nzuri yenye mafanikio, yenye mfano mzuri katika Uislamu, ni wakati huyu mume na mke wanavyoelewa hii aya. Wakielewa hii aya kwamba Mungu amewakutanisha Adam Mungu ali katika mwanzo wa kuumba kaumba mume na mke. Hii ni jambo fadhila ambazo lazima tuzielewe, mume na mke waelewe hizi fadhila. Halafu Mungu anasema kutokana na huyu bwana na mke wake ambao ni wametoka ndani ya kiwiliwili kimoja, ndio kumepatikana wanaume na wanawake wengi tunavyoona duniani wamejaa. Huyu Mwenyezi Mungu ndiye amefanya tuwe ndugu, tuwe ndugu. Mwisho aya hii ndiye ameelezea udugu. Kila mara tuulizane kwenye udugu wetu. Sasa huyu mume na mke wamejenga hii nyumba, vipi watakutana? Vipi watakutana? Alafu katika riwaya ambazo hazijawa sahihi wala Mungu Mwenyezi Mungu hakupenda tujue, alificha ili manake tusiwe tunafikiria kwamba tumetokea na tumetokea India, tumetokea Jeddah, tumetokea Arafat, tumetokea hivi na mahala. Mungu hakupenda, alipenda Mwenyezi Mungu tuzagae duniani na kila mtu awe nigerewa kwamba kwenye nimekaa hapa ndiyo kwangu. Alam takunu ardullahi wasia wasia fatuhajiru fiha, hamuone kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, kwa nini ujibane bane? Hama nenda mji wa pili ukamwabudu Mwenyezi Mungu, usije ukajibane. Sasa Mwenyezi Mungu hakutaka kuelezea kwenye Adamu na Hawa walipokutania, maana riwaya zingine zinasema walitafutana, walipoteremka ardhini walitafutana, mume na mke walitafutana mpaka wakakutana, wakasikia raha kwa kukutana baada ya kutafutana. Sasa bado tunatafutana, mume anamtafuta mke, Kwanza wewe mume lazima ujitayarishe, lazima ujitayarishe, utizame huyu mke kwanza, wewe unaishi vipi na unataka huyu mwanamke aje kuishi na wewe vipi, na lengo lenu liwe lipi. Unataka kujenga nyumba nzuri ya mafanikio, nyumba nzuri itakayokufanya wewe na mke wako na watoto wako na familia yako na jirani zako na watu wote wanaokuhusu na wale walio utakaojuana nao mshikamane mkono kwa mkono mpaka peponi. Itawezekanaje? Kwanza wewe binafsi jichunguze, jichunguze, ujitizame ili ujitayarishe kuoa mke atakaye kuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, atakayekuwa njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akasema tunkahu almar'a li arba, mwanamke anatafutwa kuolewa anakuwa na sifa nne. Sifa ya kwanza ni anaweza kuwa ana mamali. Huyu mwanamke anaweza kuwa na cheo. Huyu mwanamke anaweza kuwa na nasaba yake. Huyu mwanamke anaweza kuwa na dini nzuri. Sasa Mtume anasema chagua mke mwenye dini ndio uwe umefaulu. Hiyo ni kauli ya Mtume. Lakini sasa wewe unapofuata kauli ya Mtume unataka mke awe na dini, wewe una dini bwana, wewe una dini. Sasa ndio pale pale tulipopata nafasi ya kuweza kujichunguza, ndiyo wewe sasa mwanaume jichunguze, utizame, wewe utakuwa imamu na mke wako awe maamuma, wewe awe na kufuata na uwe katika njia ya kheri, njia nzuri. Sasa jichunguze, jichunguze. Auzu billahi minash shaitani rajim. Walitanzur nafsu ma qaddamat lighadi, kila mtu atizame wewe mkishatanguliza nini kwenye tabia yako na vitendo vyako. Unataka huyu mwanamke aje hapa, ni mwanamke wa dini, wewe una dini? Na kama wewe una dini, basi kumbuka ile aya, umuoe mke wako, wataawanu ala albirri wattaqwa, wataawanu ala albirri wattaqwa, wala taawanu ala alithmi wal udwan. Usije kamlete huyu mwanamke katika mambo ya kufanya mambo vitendo vibaya, uharibifu, halafu taonekana wewe unamleta huyu mwanamke kwa akusaidie kwenye uharibifu. Kumbe sasa wewe usitafute mwanamke mwenye shari, tafuta mwanamke mwenye kheri, lakini uianze kheri wewe peke yako, we mwenyewe uianze kheri. Maanake watu wengi anafikia kwamba masuhulia mtu kuwa kuelewa kwamba sasa mimi maanake nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, oh, niko peke yangu na hivi na hivi. Hapana, Mungu atakuuliza bana, hata kama wewe uko naishi ndani ya nyumba na kitanda chako na chumba chako, utaulizwa vile ulivyokaa na chumba hiki. Ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukifanya vitendo vibaya, utaulizwa. Sasa kwa kifupi, ndugu zangu, kuoa ni jambo, ni suna ya Mtume. Kuoa ni suna ya binadamu wote, mitume wote. Siku moja maswahaba walikuja kwa Mtume na mmoja wao alikuwa ni Abu Darda, wakawa wanapeleleza peleleza, maanake roho zinawauma, jamani, tuje tuingie ndani ya moto? Hapana, lazima tutumikie pepo, tuingie peponi. Wakashikana mkono mpaka kwa Mtume. Walipofika wakubisha hodi tu, Bi Aisha akawaitika, Kaza kumuuliza mama, sasa sisi tumekuja tuna shida, shida gani? Tunataka kujua vipi mtume anaishi. Wanataka kujua vipi mtume anaishi. Je, na wewe mwenzangu unataka kuoa, umekwisha jua vile mtume alikuwa akiishi? Haya, turudi kwa maswahaba, wakauliza mama wa Waislamu akawapa majibu, mtume anaishi hivi, anaishi hivi. Wakasema bwana mtume anafanya haya ni kwa sababu ni mtume bwana, lakini sisi tabani madhambi yetu, madhambi yametujaa. Mmoja akasema mimi bwana, tangu leo mimi nitakuwa na swali usiku sitalala. Wa pili akasema pale, sasa mimi nitakuwa nafunga sile mchana, nitakuwa nafunga siku zote kila siku. Mwingine akasema bwana, mimi bwana sioe, mwanamke asije akaniletee mambo ya kuletea shida, alafu nikawa nikaja nikaingia ndani ya moto. Wanatafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Halafu mtume akawatokea akauliza, jamani, nyinyi ndio mnaelezea kadha wa kadhaa. Maswahaba akasema na tumeelezea Rasulullah, tumeona kama kwetu tuko tabani, hatuweza kuendekeza namna mnavyoishi wewe mtume wa Mungu na yeye maneno. Mtu akaambia, jamani, sikilizeni, sikilizeni tafadhali. Ana akhshakum lillahi, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu zaidi yenu. Watqakum lahu, mimi ni mcha Mungu zaidi yenu. Sasa kwa kifupi akaambia, ana atazaba jinsa, ana uswali bilaili wa ana asumu wa aftir, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Huyu atakayeshindwa kufuata suna yangu, atakayekataa kufuata suna yangu, atakayekwenda kinyume na suna yangu, yani ule waanza mambo ya mabida bida bida bida, jamani, ambaye hatajafuata suna yangu, laisa minni, huyu kabisa yuko mbali na mimi. Nini maana yake? Kwenye mazungumzo yetu ya leo tunataka nyumba ya Kiislamu. Sasa sikiliza, maswahaba wameumwa, roho zinaumwa, tutafanya nini ili tuweze kuishi vizuri, tuweze kuishi Waislamu? Sasa huyu naye atakayeumwa anatafuta mke wa kuishi naye. Je, wewe unaishi unafata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Halafu takamleta huyu mke wako, nyinyi msaidizane, wataawanu alal birri wattaqwa, msaidizane katika kuendesha kujenga nyumba ya Kiislamu. Kama nia yako ni hiyo, basi maneno Mwenyezi Mungu kisha wasifu, kisha wasifu. Ukienda kwenye Surati Al-Ahzab, manake kwa kizungu inakuwa ni sura ya 33 aya ya 35. Sasa Mungu anawasifu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat walqanitina walqanitat wasadiqina wasadiqat wasabirina wasabirat. Mwenyezi Mungu ametaja mpaka amefikia kusema aada Allahu lahum maghfirata wa ajran adhima. Watu watakayekuwa na sifa nzuri, tabia nzuri, wakafata amri za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwanza atawasamehe madhambi, kwa sababu ni binadamu anaweza kuteleza. Atawasamehe madhambi na atawapa ujira mkubwa sana.
Sasa nyumba ya Kiislamu lazima tutizame sifa nzuri za Kiislamu. Halafu kuna msingi wa yote haya yote. Imamu Nawawi rahimahullah alianzia kwenye aya hii katika kitabu chake inaitwa Riyadhu Salihin. Kitabu hiki ni kitabu mashuhuri sana, inataka kila nyumba ya Muislamu ina kitabu na vitabu vingine, lakini Riyadhu Salihin kwa kweli imevutia na ilikuwa ni manhaji kama kwetu kuisomesha, kwa sababu Imamu Nawawi rahimahullah walimchagua ameandika kitabu hiki kuweza kuirekebisha nafsi na tabia za Muislamu. Katika Riyadhu Salihin hii ameanzia kwenye aya inaelezea kazi ambayo imetuleta hapa. Mwenyezi Mungu katuumba ili tufanye nini? Kazi, hatuna kazi. Hatukuja huku kujenga majumba, hatukuja huku kutafuta kukusanya mahela, hatukuja huku kufanya kitu. Mwanzo anasema Mwenyezi Mungu, mwanzo mpaka mwisho, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa kweli mimi sikuwaumba binadamu na majini ila kazi yao ni kuniabudu. Sasa Sheikh unataka kutuambia kwamba sisi tufanye ibada tu? Ye, fanyeni ibada tu. Halafu baada ya ibada ndiyo sasa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mnapokuwa mkishamwabudu Mwenyezi Mungu, mmekishafanya ama kazi ambayo ni lazima. Sasa Mungu ndiye anakupeni riziki, na kila mara jamani, tusije tukadanganya tukajidanganya sisi wenyewe kwamba riziki yako inatoka kazini. Unatumika benki, riziki yako inatoka benki. Unatumika kwenye industry fulani, unatumika kwenye kazi fulani. Hapana, riziki haitoki kazini kwako bali inatoka kwa Mungu, inapitia tu. Wewe ukiacha kazi hii, hata riziki yako Mwenyezi Mungu ataikupa Mwenyezi Mungu riziki yako. Riziki yako uwe na yakini kabisa kwamba mimi riziki yangu haikatiki. Mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu, sio kazi ya benki. Nikiacha kazi ya benki sife, mwenye kunipa riziki bado atanipa riziki yangu. Sasa sisi tuelewe kazi kubwa iliyotuleta hapa ni ibada. Hili jambo linatusaidia mume na mke tukielewa mradi wa sisi kuwa katika huyu uhai ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa tukisha mwabudu Mwenyezi Mungu, tukishafanya ibada hizi, sasa twende tukatafute kwenye ametuwekea mahala fulani. Lakini shetani anaweza kuambia, bana, kwa sasa wewe bana usifanye wewe kuelekeza mambo ya na hadithi bana, utakufa na njaa bana, bili utazidi paje, sijui utafanya nini. Hata wallahi jamani, mimi mzungumzaji wenu, mambo haya yamenipata, siweza kueleza. Mimi nakula, navaa na mke, kuzaa ndio nimekishazaa huko, amekishakuwa, sio kama Mungu anaweza kanipa tena mtoto, sielewi. Mimi nakula, navaa, na mke na gari na nyumba na nini na nini na vitu vyote kama vile binadamu wenye kufanya kazi wanavyo, na mimi navyo. Na mimi siwezi kudanganya wallahi kwamba na kazi fulani. Hata mimi niko msikitini nasomesha watu dini ya Mwenyezi Mungu, lakini Sina kampuni inanipa mshahara, lakini riziki ya Mungu wallahi naipata. Jamani, haya mambo yamenipata mimi, usije ukajidanganye kwamba kama sikufanya kazi hata haufi, wala Mwenyezi Mungu hawezi kukata riziki yako kwa sababu hufanya kazi. Bado tunaendelea tukisema kwamba kazi iliyotuleta hapa ni kufanya ibada. Unataka mke uelewe, mke huyu anakuja umuingize kwenye taawadu albiri wa taqwa, msaidizane kufanya ibada, msaidizane kulea watoto, msaidizane katika mambo mabaya, kuacha ibada. Mume anaamka asubuhi mapema, mume anaamka asubuhi mapema, mke anaamka asubuhi mapema. Kama una watoto ni kwenda kuwatupia huyo na huyo ni sijui nani sijui huyo vile mama huyo wanamuita ya watoto. Watoto wanakwenda kuwa hawakujua raha ya mama, hawakujua raha ya baba, wanakwenda kutana wote wamechoka ni kulala usiku. Wallahi mambo haya yana hatari kubwa sana, wallahi yana hatari kubwa. Tunawaigiza wazungu, tutakuja kupata shida. Manake watoto wako unaita jao mtoto wangu, mtoto wangu, yeye hajui kama wewe ni mama, na mlimwambia yule mwenye kumlea si mama yake. Sasa mama yuko wapi? Ah, mama yuko kazini, mama yuko kazini, mama yuko kazini. Jamani, msije mkalaumu tukagumana bule o shehe anakataza wanawake kufanya kazi. Hapana, hapana. Tuna mifano, hakuna hatuwezi kupata shida kuliko nabii wa Mungu Ayubu alayhi salatu wasalam. Huyu bwana Mungu alimpenda, mtume wake alimpenda, akampa mali, akampa watoto, akampa vitu na vitu na mifugo na nini, akampima Ayubu alayhi salatu wasalam, akabakia kwenye mstari. Mwenyezi Mungu akampima tena vitu vyote kwa mara moja, vitu vyote vimekwenda, watoto wamekufa, nani nani nani, kabakiana hata alibakia na marafiki zake fulani, wakawa wanang'ang'ania tubakie rafiki yetu bwana, japo hata mwili akawa naumwa. Mali zimekwenda, watoto wote wamepita, hana kitu tena, hata mwili wake funza ndio ndio zinachezea mwili wake. Nabii wa Mungu akasononeka, akaishi mke wake. Jamani, mke bwana ndiye alibakia naye peke yake. Nimekumakiza hichi kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi, lakini kazi hii isimkataze kufanya ibada, kazi hii isimchanganye na wanaume na wanawake, kazi hii isiwe ya kumletea maasi ya Mwenyezi Mungu, sawa, lakini iwe ni dharura pia. Lakini kama mume anatumika, jamani, tuweze natamani tukaje kuingia ndani ya moto wa jahannam bure. Mali hizi, kuwa na mali nyingi jamani, sio kitu kimetuleta hapa duniani. Tumekuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anapokuwa bwana anafanya kazi, jamani, wewe dada, bakia nyumbani, walee watoto. Huyu bwana atakapotoka kazini aje na kutafuta, roho inamuuma na kwenda kumwona mke wangu. Sasa tabia kama hizi za mtu kuwa na tabia za Kiislamu, mwanamke anakubali mume atumike, mke yuko ndani, Amevaa Kiislamu. Wallahi nimeona watu, nimempata kuona marafiki wake zao hawafanyi kazi, mume ndiye anafanya kazi, na alhamdulillah riziki zao zinakuja. Mke haende mahala, nimeona marafiki zangu, mke haende mahala ila amevaa mahijabu, amejivaa nguo za Kiislamu vizuri. Naam. Na Mungu na hawakufa kwa ndani ya umaskini jamani. Tusiwe tunalaumiana bure kwamba huyu shehe anakataza wanawake wasifanye kazi. Hapana, mimi sikataza wanawake kufanya kazi. Nakataza na nakumbusha, sikataze mtu. Nakumbusha jamani, mkono kwa mkono mpaka peponi, tusije tukadanganyane. Hizi elimu Mungu amenipa, ataniuliza niwaambia watu kweli au niliogopa watu au ni wanaona haya. Hapana, mimi nasema tena, nieleweke vizuri. Wewe dada, mume wako anafanya kazi, wallahi we bwana, mpe raha mke wako. Si lazima mke wako aende akafanya kazi ndiye anunue gari. Mnunulie gari mke wako. Wallahi mkiwa na nia nzuri mtaitumia gari moja iwatoshe. Mkiwa nia nzuri, Mungu anaweza kapa mkapata na gari nyingine. Watu wanapata riziki na wananunulia wake zao magari, wanawajengea nyumba wake zao nyumba nzuri, na mwanamke anashika idara ya nyumba, anashika uongozi wa nyumba. Na kama hawa wanawake wa Kiislamu hawajui kazi ziko nyumbani, kazi za mama nyumbani, ni wajifunze wale Kiislamu. Mwenyezi Mungu alimpenda huyu mwanamke, akamkataza mwanamke kutoka ndani ya nyumba yake. Wakana fi buyutikuna. Jamani, wanawake wa Kiislamu ni kwa majumbani. Si lazima uwe kwenda benki na kutumika na wanaume wengine, na hawa wanaume wengine pengine mmoja atakupenda, huna habari, anakuwa na kupitia kulia na kushoto mpaka mwisho anakuja kughariwa na kudanganya. Binadamu ni binadamu jamani, tusije tukadanganyane. Anaweza mwanamke anaweza kukaa akatumika na wanaume akajikaza, asanga ni mtego wa shetani. Lakini sio wanawake wote wote watajikaza. Kuna mwanamke ataanguka ndani ya shimo. Kwanza jamani, tuamizane kweli. Mungu amekataza wanawake kutoka ndani ya majumba zao na kwenda mahala popote bila dharura, bila dharura. Mke wa Ayubu alayhi salatu wasalam alimume alikuwa nauma, hawana riziki, lazima mwanamke toke na kutafuta riziki. Lakini sasa wewe mwanamke, mume anatumika pengine kazi mbili, na wewe unataka utumike, uwe na kazi mbili. Na kacha ya baadhi ya nchi wanasema mume na mke wako sawa, una uko kazini unaheshimu huyo au huyo meneja, ukifika nyumbani hutaki kumheshimu mume. Hivi haya tumeyaona baadhi za nchi, mwanamke hamheshimu bwana kwa sababu mume na mke wanalingana kwenye nchi fulani. Sasa jamani, tuelewe kauli ya Mwenyezi Mungu iliyemwambia mke abaki nyumbani. Tuko tunatafuta nyumba ya Kiislamu, ni nyumba ambaye mume ndiye anatoka anatumika na kuja anakuja kumkidhia haja mke wake. Hata ikibidi wewe mnunulie gari, hata ukiwa na pesa mnunulie ndege. Kwa nini? Huyu ni ubavu wako, usio umesema kama huyu mama ni mtu mwingine. Sasa kwenye huku nimeingia, niko natafuta nyumba ya Kiislamu, lakini nyumba ya mume anatoka asubuhi, mke anatoka asubuhi, wote wanakwenda kufanya kazi.
Huyu mwanaume anakwenda nafanya kazi huko ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Huko kazini kwa bwana we, mke wako anapata tabu huko, kuna bwana mmoja anamuwinda hana habari. Wewe kuna mwanamke anakuwinda, wewe huna habari. Mtakuja ungani ya mitego, mumwasi Mwenyezi Mungu, mnakuja kufa, mnaingia ndani ya jehanamu milele. Mimi niko natafuta nyumba ya Kiislamu, natafuta kujenga nyumba ya Kiislamu. Nawakumbusha nda jamani, nimeanzia kwa wewe bwana, ujitayarishe wewe mcha Mungu, kisha uje kamuoe mwanamke mcha Mungu. Na baada ya hapo nimeingia kwenye taawun, huyu mwanamke muoe, kwa sababu ni nyingi, wanachuoni wametaja sababu nyingi za mtu mwenye kwa nini Uislamu umeweka sheria ya kuoa. Wametaja sababu nyingi. Sababu hizo ndio imepatikana katika sababu ya sita ni mke na mume kusaidizana, taawuni, kusaidizana kwenye kumcha Mwenyezi Mungu, kusaidiza kwa mambo mazuri. Kwa mambo mazuri. Mambo mazuri gani? Hakuna mtu huwezi kujua mambo mazuri, yani yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Msije mkafanye mambo ya kumkadhisha Mwenyezi Mungu. Kwenye nilikuwa nimefikia mahala ambapo mume na mke watajenga nyumba nzuri ya Kiislamu namna gani? Ni bwana kwenda kufanya kazi, aje kampe raha mke wake, mke abakie ndani, awe na idara. Jamani, tunapomuona, hebu kwanza na kuonyesheni picha moja. Unapomuona kwamba direktiri kakaa ndani ya ofisi yake, useme amekaa yeye, huyu direktiri hana kazi, kazi yake ni kujikalia. Huyu ndio kichwa cha kuendesha shule, cha kuendesha benki, cha kuendesha factory, cha kuendesha kazi nyingi. Mdiri, kiongozi, ana ofisi anakaa. Ukimkuta anakaa usifikiri kama yeye anakaa hana kazi. Usije ukasema we shekhe, nataka sisi wanawake tubakie ndani tu. Sio kubakia ndani tu. Idara ya nyumba ni idara nzuri. Siku nyingi tutaelezea kazi anazotaka mwanamke kuzifanya ili aweze kuwa kuongoza nyumba yake, kuongoza nyumba yake. Kisha nunuliwe gari, kisha pewe kila kitu kumpa raha, mume ampe raha, kwa sababu pia mwanamume anaridhika kabisa vitendo vya mke wake vinamridhisha, ni vitendo vya kumcha Mwenyezi Mungu, lakini ataridhika kama yeye ni mcha Mungu vile vile. Sasa ikiwa tumefikia kwenye daraja hiyo ya kuelewa tufanye nini, mimi nitamridhisha mke wangu namna gani, mke wangu nataka nini? Kwa sababu mke kakuridhisha, maanake amefuata ile aya ambayo huna libasu lakum wa antum libasu lahunna, mke ni nguo yako na wewe mume ni nguo ya mke wako. Na yote yanatokana watokea wapi? Kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu inaisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Naka Mwenyezi Mungu katika aya za kuonyesha, dalili za kuonyesha, alama za kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu aliyetuumba wewe na mimi, hatukuwepo, katupa uhai, katuumba. Aya zake, dalili zake za kuwa ni Mungu kweli, kaumba kiume na kike, mwanamume mtafute mwanamke. Tena Mwenyezi Mungu kila kiume kina kiume na kike. Sasa Binadamu, Mwenyezi Mungu anamwambia dalili za kwami nipo jamani, nimekuwekeeni ndani ya nafsi zenu mawadda wa rahma, mapenzi na huruma. Wallahi, mapenzi ya ajabu. Mtu anaweza kuwa alikuwa na wazazi anawapenda, maanake unakuta mtu na wazazi, unakuta wewe una raha na wazazi wako. Siku moja unasema nimekuwa, unakwenda kujenga nyumba, unakwenda kuoa mke, mke anakwenda kuolewa na bwana, mnakuja kuwa na mapenzi. Inakuwa sasa wazazi ni kuwatembelea, ni kuwatembelea, hamweshi nao tena, mkisha anza nyinyi pia mtakuwa wazazi. Hadi mambo ya Mwenyezi Mungu alivyoyafanya. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ameweka mapenzi haya, mapenzi yatakuwa namna gani? Kiwewe bwana, fanya kazi, ukipata hela kama ulie mke wako gari bana, hata kama na pesa kidogo, mtu mtulize mke wako, asione kama yeye ni hana thamani. Hapana, umpe thamani mke wako, mfanye mke wako mwenye, mfanyie mambo mazuri ili aweze kutulia nyumbani, aweze kuelewa kwamba kazi idara ya nyumbani Bwana ameitambua na anamsaidia, anampa kila kitu anachohitaji. Sasa wewe bwana, kama utasema lazima mimi na mke tutumike, aha, sasa inakuwa ni hatari, inakuwa ni hatari. Mtume anasema alaini tazni wa zina wa ainani tazni, yani wa zinahuma an-nazar. Macho, wewe unakwenda kufanya kazi, unafanya kazi na wanawake, unawatizama wanawake. Kumtizama mwanamke ambaye ni yule ambaye unaweza kumuoa, ukimtizama tu tayari fursa ya kwanza, fursa moja umeshaingia zina. Utapoendelea fursa zitazidi mpaka siku moja utakwenda sasa zina itakuwa mia kwa mia. Tukutane kwenye mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na wewe mwanamke kuna kufanya kazi, kuna bwana anakutafuta wewe, anapokuambia good morning, good morning, hii good morning haije bure, hata anakutafuta, kuna habari utakwenda ukaone mtego. Na macho wewe kumtizama huyu bwana, zina macho mawili yana zini ya zina ya macho mawili ni nini? Ni kule kutizama. Tunatafuta nyumba nzuri ya Kiislamu ni bwana. Wallahi, tena nasema wallahi, mimi nakuwekeni garanti kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mama ukikaa nyumbani kumwogopa Mwenyezi Mungu na mume wako kama ni mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu, mtakuwa na mafanikio mazuri sana duniani na akhera kabisa, mafanikio mazuri, hana wasiwasi. Manake mimi nimeomba Mwenyezi Mungu kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, mume na mke, msije mkafikiria kwamba riziki inatoka kazini, kwa mpata hizi bali mmetoa kazini, mmetoa benki. Hapana, hii ni riziki Mwenyezi Mungu amteremshieni, lakini msije mkafikiri mkadhania kwamba Mungu anakupendeni kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad alikuwa amekubali njaa, wake zake amekubali njaa, wamekubali njaa. Mke huyu atapokuwa ameacha kwenda kazini kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza akawaletea mtihani. Nyinyi mnakataa kwenda kazini kwa sababu kuniogopa mimi. Haya mama takuwa mabaya, hata mume nafukuzwa kazi. Sasa mnatizamana, bibi ndio kazini au bwana ndiye kazi imekosekana.
Mwe mnafikiria magari mnayo na majumba mnayo, Mungu anawapenda kuliko Muhammadi. Muhammad alikuwa anaishi miezi na miezi hakuna chakula, na Mwenyezi Mungu akamteremshia, akamtumia Jibrili na malakul jibali kuja kumuuliza Mtume, unataka tugeuze milima ya Maka iwe ni mashamba yako ya dhahabu? Mtume akasema la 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 la, hapana hapana ya Rabbi, hapana. Binadamu akipewa mtihani ufakiri anakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu, hawezi kumwacha Mungu. Lakini binadamu akipewa mtihani wa mali anahesabu mali mpaka saa za kuswali zinampita, mali zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, tafadhalini, habari za kumcha Mwenyezi Mungu ni habari nzuri za kuzungumza kila wakati na kama ingewezekana tutazungumza kila siku, sio Jumamosi peke yake, itakuwa ni vizuri. Mungu ndiye anapenda hivyo, tumtaje, tumkumbuke, na Mwenyezi Mungu awape ujira vijana walivyoanzisha jambo hili. Wallahi jambo hili la kuweza kupeana mawaidha, hakuna mtu alikuwa anadhani kama inaweza kupatikana huko uzunguni, nchi za kikafiri. Na leo tunatoa mawaidha nchi kutoka ya sauti za huko nchi zisizo za Kiislamu. Alhamdulillah, mimi naweza kutoa nafasi, dakika hizi zimebakia ili tuweze kuulizana maswali inshallah. Kama mswali yapo, tutajibu Mwenyezi Mungu akijalia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, barakallahu fik, jazakumullahu khairan. Tunashukuru Shekhe wadhi wako kabisa na nasaha ambayo umezitoa katika hali ya kutengeneza jamii au familia. Nataraji kwamba sote tumefahamu na tumepata faida insha Allah. Umetoa mifano mingi. Hiyo ni moja ya neema ambazo kwamba Uislamu ulikuja nao kuletea mfumo wa manhaji ya kutengeneza familia nzuri, na hapo kwenye familia nzuri ndipo watoka watu ambao kwamba ni wazuri, ambao watakuja kutengeneza jamii ambayo itakuwa yenye manufaa kwa watu wote. Basi kwa kweli mawaidha kama haya au nasaha hizi bila shaka ni nzuri katika jamii, na insha Allah